Walinzi ikiwemo na watu wa eneo lile wote, akawaambia Nimrod hajafa, ila yupo hai, yupo juu ya jua. Kwa hiyo baada ya kuambia haya maneno watu, kwa sababu ya kumheshimu sana Nimrod, na watu kwa sababu akili zao za kipindi kile ndio kama hivyo tena, shetani akishazitawala akili za watu, wakiambiwa kila jambo tu wanalikubali, wakaamini kwa kweli Nimrod hajafa. Basi miaka ikaenda, Ishtar akaendelea kutawala katika eneo lile. Tunaona baadaye huyu Ishtar akaenda kuzini na akazini na askari wake ama mlinzi wake kwa kauli nyingine, akapata mimba. Watu wakajaji sana, wakawa wanazungumza, minong'ono ikawa mingi sana kwamba inakuwaje tena huyu malkia yupo peke yake, alafu leo tena anapata ujauzito. Basi zile taarifa zikamfikia Ishtar. Baada ya kumfikia Ishtar, ikabidi aitishe watu katika baraza, akawaitisha, akawaadhirishia, akawaambia huu ujauzito mnaoona ni wa Nimrod. Nimrod kama nilivyowaambia hajafa, yupo juu ya jua. Kwa hiyo alikuja akanipatia huu ujauzito. Kwa hiyo kwa sababu watu sasa akili zao zilikuwa finyo, wakaamini kama kweli yule mwanamke kapatiwa ujauzito na Nimrod. Baada ya hapo akatengeneza kabisa ibada ya kuanza kumwenzi Nimrod, ikaanzishwa ibada ya Sunday. Lakini katika ibada hiyo pia watu ndo wakaanza kuabudu sasa hapo siku ya kwanza ya juma ambayo ndio hiyo Sunday tunasema, ikaanza kuabudiwa hapo. Watu wakaanza kujikita kusali katika siku hii na kumuenzi mfalme wao ambao ni Nimrod, wakiamini kwamba yupo juu ya jua. Kwa hiyo wakaanza kusujudu, wanaangalia jua, wanasimama. Baadaye tunaona huyu Ishtar akaenda akajifungua, akazaa mtoto. Mtoto huyu alikuwa anaitwa Tamzi. Tamzi baada ya kuzaliwa hakukaa muda mrefu sana, akafa. Na Ishtar mwenyewe hakukaa muda mrefu sana, akafa. Wale watu kwa sababu ya kuwaenzi, wakawatengenezea masanamu. Wakawatengenezea masanamu. Wana akatengenezwa sanamu la Ishtar yule mungu mke au Ishtoreth, wakamtengenezea sanamu, lakini pia wakamtengenezea sanamu na yule Tamzi mtoto. Kwa hiyo wale watu wakaendelea tamaduni za kuabudu sanamu, wakaendelea kuabudu, ndio ikawa desturi yao ya kuwaenzi na kuwakumbuka daima. Kwa hiyo sasa, kwa namna moja ama nyingine, leo hii kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya imani zimeingiza ule utamaduni kanisani au zimeingiziwa utamaduni kanisani bila kuelewa. Na tamaduni hii iliingia kanisani mwaka 325. Ikaingizwa tamaduni kanisani na empire. Watu wakaaminishwa kwamba lile sanamu ni mama yake Yesu, Mama Maria. Alafu yule Tamzi ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo watu wakawa wanaenzi wakijua kama wanamwenzi Yesu Kristo na yule mwanamke ni mama yake Yesu, Mama Maria, kitu ambacho hakipo. Hizi ni tamaduni za kipagani zilizotolewa huko, zilikuwa zinafanyika huko Babylon, zikaingizwa katika kanisa. Kwa hiyo watu wakawa wanaienzi siku hiyo, wakawa wanaenzi utamaduni huo wa masanamu, wakiambiwa, na ikaingia na haya mambo kama niliyozungumza awali kwamba mayai ya Pasaka, sungura, zikaingizwa hivi vitu vyote. Kwa hiyo ndugu yangu, haya mambo yaliingizwa tu kama sehemu tu ya tamaduni za kipagani. Kwa hiyo ndio maana nikasema zaidi kwa kanisa la leo, namna inavyoadhimisha Pasaka haiadhimishi kwa mlengo ule halisi wa Biblia, kwa maana ya uokovu. Yaani Biblia ililenga Pasaka ya uokovu wa ulimwengu mzima kupitia damu ya Yesu Kristo, na namna ya kuenzi Yesu alitoa utaratibu katika kitabu cha Luka 22:19. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, haya ni mambo ya msingi sana ambayo yanapaswa au tunapaswa sisi kuyaelewa, ndugu wa Kristo, kwa sababu tunapoendelea kuenzi katika mfumo huo, maana yake tunatoka kwenye nje ya muktadha wa Biblia, tunaiacha Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20, Mwenyezi Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo tunapoendelea kuadhimisha hivyo, maana yake automatically tunapingana na hiyo amri ya Mungu. Na kitabu cha Yakobo ukisoma 2 nasema mtu yeyote atakayeshika sheria yote ila atakayejikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa maana Mungu aliyosema usizini ndio Mungu aliyosema usiue. Ijapokuwa kuzini umeua, basi umekuwa mvunja sheria. Semeni na kutenda, mtahukumiwa kwa sheria iliyo huru. Kwa hiyo jambo hili sio zuri kwetu, linatutoa katika muktadha Wa Biblia katika amri ile ya kwanza ambaye Mungu anatuambia usiabudu miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo hii desturi inaadhimishwa na watu wanaiishi bila kuelewa kwa kina kwamba jambo hili wanapolifanya wanatoka wanaenda against na maandiko matakatifu ambavyo yanataka mtu aiazimishe Pasaka. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa na wasa, tuazimishe Pasaka kama vile kukumbuka Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Alitoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu mzima. Alifanyika kama mwana-kondoo aichukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ndugu yangu, rai yangu kwako nakwambia usiingie katika siku hii ama ukumbusho huu kwa kuienzi tofauti, kunywa pombe, kufanya zinaa, kufanya maovu. Ndugu yangu, Mungu anakupenda sana. Badilisha maisha yako, gairi uovu unaofanya. Acha tamaduni za kipagani ambazo zimeingizwa katika ibada, ambazo watu hawajui siri hiyo, wanaitoka kule. Anza kufuata Biblia inavyotaka. Na vile vile nikukumbushe tu kwamba kuhakikishia kwamba jambo hili ni hatari la kuendelea kuienzi, na ni kweli watu wameingizwa katika desturi za kipagani. Nilitafsiri hapo mwanzoni, nilisema neno Pasaka limetokana na neno la Kiingereza ambalo pass over ilikuwa lina maana kuvuka juu, na nikatoa maana pia, zilikuwa maana tatu. Sasa kama ni pass over ndio ina maana ya Pasaka, kwa nini leo hii tena watu wanaiita Pasaka Easter? Ili swali na kuachia hapo. Kwa mujibu wa maandiko, wapi imesema Pasaka inaitwa Easter? Kwa hiyo Easter kama nilivyofafanua ni utamaduni ambao watu walikuwa wakimwabudu Mungu mke Babeli, kwa machafuko kwa walikuwa wanaabudu mfumo huo wa Mungu mke. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kuamini, uendelee kufikiria kwa kina Easter imetoka wapi. Fuatilia kwa kina zaidi. Nakushukuru sana ndugu yangu popote hapo ulipo. Kama umeelewa somo hili, tutaendelea kuwepo na wewe katika masomo yajayo. Kama unaweza kulike, kucomment au kusubscribe channel hii kwa ajili ya masomo yajayo, nakukaribisha sana ndugu yangu. Mungu akubariki, Mungu awabariki sana.